Hello, tuangalie mkojo ambao unakuwa na ile dark brown, kahawia iliyoiva sana, ama inakuwa na rangi inayofanana na chai. Kama unapata mkojo wa rangi hii, basi moja kwa moja kuna tatizo la kiafya ambalo unalo. Sio kawaida kabisa kutoa mkojo wenye rangi au muonekano huu, na kuna mambo mengi ambayo yanaweza kusababisha hii changamoto. Baadhi ya mambo ambayo yanaweza kukusababishia ukatoa mkojo wenye rangi hii ni kama vile matatizo katika ini, kwa sababu ini likipata shida, maana yake utengenezwaji au uchakatwaji wa hii bilirubin unakuwa ni hafifu. Kwa hiyo ikirundikana mwilini inakuwa kwenye damu, ikifika kwenye figo inatolewa kama sehemu ya mkojo na inaweza ikaonekana kwenye mkojo, na ikiingia kwenye mkojo ina hii rangi ya kuwa kama dark brown au rangi kama ya chai ile hii bilirubin. Lakini tatizo la pili ni matatizo ya kumeng'enywa kwa misuli yako. Misuli inapitia mmeng'enyo, mwili wako unafanya breakdown ya misuli, inatengeneza vitu fulani. Moja ya vitu ambavyo vinatengenezwa misuli yako ikimeng'enywa ni kemikali inaitwa myoglobin. Hizi ni dutu ambazo zinakuwa na huu muonekano wa rangi hii ya dark brown. Na hili tatizo kwa kitaalam tunaita rhabdomyolysis, ambapo unaweza ukazaliwa nalo ama ukalipata kutokana na maambukizi ama likatokana na ile extensive exercise, mazoezi magumu kupita kawaida yanaweza kukusababisha hii changamoto ya misuli yako kuanza kumeng'enywa. Na changamoto au sababu ya tatu inaweza kupelekea ukapata hii changamoto ni kitu inaitwa hemolytic anemia. Anemia ni upungufu wa damu, na katika hii changamoto maana yake kiwango kikubwa cha red blood cell, seli nyekundu za damu, kinakufa, kinaangamia zaidi. Kwa kile kiwango kinarundikana zaidi katika mwili na kinatolewa kama taka mwili kwenye figo. Inapita kwenye figo, inachujwa na inatolewa kama taka mwili kupitia njia ya mkojo. Hizi zote kemikali, myoglobin, bilirubin pamoja na hizi red blood cell ambazo zimevunjwa vunjwa, kwa pamoja zinatengeneza hii rangi ya dark brown ama rangi ya chai. Kwa hivyo kama unapata mkojo huu, chances ni kubwa sana una moja kati ya haya matatizo ambayo tumeyataja, ama yote mawili, yote matatu, ama mawili kati ya haya. Ukipata changamoto ya dark brown urine ama mkojo uliokuwa na muonekano wa rangi ya chai, tunakusihi ufike hospitali mapema sana, kwa sababu this is a very serious problem. Sio kitu ambacho ni cha kawaida kabisa kutokea katika mfumo wa mkojo. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.